Nataka kwanza nianze kuhesabiwa muda wa dakika zangu 20 niweze kuangalia kwenye vitabu habari hii ya kusulubiwa kwa Yesu ipo ama Wakristo wamepanga wenyewe. Kwanza ningetaka nianzie na Biblia, maana Biblia ndiyo kitabu naamini kabisa kabisa. Niulize Biblia, habari za kufa kwa Yesu zipo ama hazipo? Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3. Hiyo ndiyo aya ambayo naanzia nayo.
Inasema kwa maana naliwatolea ninyi hata mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Inasemaje? Ndiyo. Aha. Safi. Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo Biblia inatangaza kifo cha Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa kufa huku kwa Yesu kwa ajili ya dhambi zetu, Qur'ani inakubali ama inakataa? Mimi kwanza ninaposoma Qur'ani ninapata Qur'ani ikiwa haieleweki katika jambo hili, maana kwingine nasema alikufa na kwingine nasema hawakumuua. Kwa hiyo ningetaka unisomee aya ambayo Waislamu wanapenda, ambayo haiwasaidii kukataa kifo cha Yesu. Inaitwa Qur'ani 4:157. Kwanza hebu soma.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Ya Qur'ani nasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Aha. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
bali walibabasha mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Aha. Kwa hiyo Waislamu wanadai ya kwamba Yesu hakufa wala hakusulubiwa, ni mwingine alisulubiwa, sio Yesu. Hiyo ni dhana ya Waislamu, lakini Biblia leo itaweza kuwaeleza ukweli, maana Waislamu hawajui ukweli wote. 16:43 kitabu cha Qur'ani
16 inasema hivi, nasi hatukuwapelekea kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
43 inasemaje? Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu,
Basi waulizeni wenye kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
ikiwa nyinyi hamjui.
Aha. Kwa hivyo Qur'ani inasema Waislamu kuna mambo ambayo hawajui, lazima waulize. Kwa hivyo hii ya kusulubiwa kwa Yesu na kufa kwake hawajui. Leo tunataka tuwafundishe Yesu alikufa, na jambo hili la kufa kwa Yesu sio jambo ambalo limepatikana kama ajali, ni jambo ambalo limepangwa na mwenye kulipanga ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2 aya yake ya 23.
Inasema 23,
Hey, inasemaje?
mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa.
Aha. Aha. Alitolewa kwa kusudi la Mungu lililokusudiwa. Kwa hivyo kuna kusudi ambayo Mungu alikuwa anakusudia akamtoa Yesu afe msalabani. Na kama Mungu ndiye alikuwa amepanga, ili tujue Mungu alipanga, tutajuaje? 3:7 Amosi.
Inasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote
Hey. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Aha. Eh. Kwa hivyo kama jambo Mungu ndiye amepanga, lazima jambo hilo Mungu aambie manabii. Kwa hivyo kama kufa kwa Yesu Mungu ndiye alipanga, lazima manabii wawe na habari. Kwanza tunauliza Musa, habari ya kufa kwa Yesu unayo ama hauna? Mwalimu wangu, naomba unipatie kitabu cha Hesabu.
Naam,
Hesabu 20 na ngapi?
naam. 21:8 Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
21:8. Bwana akamwambia Musa, aha, ndiyo, aha, maliza. Kwa hivyo kuna nyoka ya shaba ambaye Musa aliiweka juu ya mti. Ilikuwa ni nyoka yenyewe ama ulikuwa ni utabiri? Na kama ulikuwa utabiri, ulikuwa utabiri wa nani? Yohana 3:14 inasemaje?
Inasema na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Ah. Eh. Kwa hivyo ile nyoka ya Musa na mwana wa Adamu kuinuliwa juu ya mti zinapelekana sawa. Kwa hivyo ni utabiri wa Musa huo. Kwa hivyo nabii Musa aliambiwa habari za kifo cha Yesu msalabani kwa njia hiyo. Naye mwingine anaitwa Daudi aliambiwa kwa njia 22:1, kitabu kinaitwa Zaburi.
Inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Tupe habari. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maneno haya ambayo Daudi anayatamka sio yake mwenyewe. Hakuna mahali ambapo Daudi alipata shida akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hakuna. Lakini alikuwa ni utabiri. Na ni nani ambaye alitamka maneno haya na alitamka akiwa wapi? 27:46 Mathayo.
Inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake akisemaje?
kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Eloi. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo yale maneno ya Daudi yanatimia kwa Yesu msalabani. Anatamka haya maneno Eloi, Eloi, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, lama sabakithani, maana yake mbona umeniacha. Kwa hiyo huo ulikuwa utabiri wa Daudi. Sasa tunaelekea, tunauliza mwingine wa mwisho anaitwa Isaya. Wewe Isaya, habari za Yesu za kufa msalabani ulisijua? Na kama ulisijua, ulisijua kwa njia gani? 53:12 Isaya.
Inasema, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Hey, ndio maliza, tupe habari. Alimwaga nafsi yake hata kufa,
akahesabiwa pamoja
akahesabiwa pamoja na wakosayo.
na wakosao.
Kuna ule ambaye hapa anatabiriwa ya kwamba anahesabiwa pamoja nao wakosao, na alichukua nafsi yake hata kufa. Huu nabii ulikuwa unatabiriwa nani na ulitimia kwa Yesu ama haukutimia? Luka 22:37.
Luka 22 inasema, hapa kuna upepo leo, sijui Ibrahimu inakuwaje.
37 inasemaje?
22 inasema hivi, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa
37 inasemaje? Nawaambia hayo yaliyoandikwa
hayana budi kutimizwa,
hayana budi kutimizwa kwangu.
ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu.
Aha.
Kwa sababu
Unaona, alihesabiwa pamoja na wahalifu. Haya yalikuwa yanatimia kwa Yesu. Kwa hivyo huo ulikuwa unabii ambao ulikuwa umetabiriwa na ukatimia kwa manabii. Kwa hivyo kufa kwa Yesu ni jambo ambalo limepangwa na limepangika mpaka manabii wana habari. Tumuulize Yesu mwenyewe, wewe Yesu, kifo chako ulikijua ama haukukijua? Naomba unipe 16:21 Mathayo.
Inasema, tangu wakati huo
Ndiyo, tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba ndiyo,
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
maliza, ndiyo, maliza, kufanyaje? Kwa hivyo huo ulikuwa ni utabiri Yesu alitabiri ya kwamba yeye mwenyewe ataenda Yerusalemu na atapatwa na mateso na atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Kwa hivyo tunauliza Yesu sasa, vile ulivyotabiri, waliotaka kukuua walikukamata ama bado haujawahi kamatwa mpaka wa leo? 18:12 Yohana.
18:12 inasema hivi, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu.
Yohana Injili inasemaje? Aha, ndiyo. Aha. Kwa hivyo Yesu akakamatwa na wale ambao walikuwa wanatafuta wamuue, wakamkamata Yesu. Walipomkamata akapelekwa mahakamani. Sasa tuulize, hiyo mahakama iliamua Yesu afanyweje? 27:52 Mathayo.
27:52
Alafu teremka polepole, teremka.
inasema 52 makaburi.
27:52, 27:22.
Inasema Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Ndiyo. Pilato akawaambia,
Wakasema wote, asulubiwe.
wakasema wote asulubiwe.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Ndiyo.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema,
Wakazidi tena kupiga kelele wakisema na asulubiwe.
na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano,
Ndiyo. Akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mikutano, akasemaje?
akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Ndiyo, safi, tupe habari.
Watu wote Wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Wakasemaje? Maliza chini, Twende.
Ndipo akawafungulia Baraba,
Ndipo akawafungulia Baraba,
na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, Kwa hivyo yule ambaye alitolewa asulubiwe anaitwaje?
akamtoa ili asulubiwe. Pilato.
Anaitwa Yesu, sio Pilato. Mwenye alitolewa asulubiwe anaitwa Yesu. Yesu ndiye aliyetolewa asulubiwe. Sasa mahakama ikaamua Yesu atolewe asulubiwe. Sasa tuulize sasa, walimpeleka wakamsulubisha ama walisulubisha mtu mwingine? Marko 16 15 31.
15:31.
Tuulize sasa, Waislamu wanadai hapana, sio Yesu alisulubiwa, ni mtu mwingine. Tunauliza Pilato, wewe ulitoa Yesu asulubiwe, ni nani alisulubiwa? Tupe habari.
Inasema kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao,
Ndio. Wakamdhihaki wao kwa wao,
pamoja na waandishi wakisema,
pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, Tupe habari.
aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo, mfalme wa Israeli,
Kristo Kristo mfalme wa Israeli,
na ashuke sasa msalabani.
Yule ambaye ako msalabani anaitwaje?
Kristo Yesu.
Sasa mimi naomba mwalimu atakayekuja wa Kiislamu atuambie msalabani kulikuwa na mwingine, si Yesu. Maana Qur'ani imesema sio Yesu alisulubiwa, ni mwingine. Lakini Biblia inasema Yesu ndiye aliyekuwa msalabani, wanamwambia shuka msalabani. Sasa wakati alipokuwa msalabani, alikufia msalabani ama hakukufia msalabani? Naomba unipe 19:33 Yohana.
Inasema na walipomjia Yesu
Inasemaje? Na walipomjia Yesu amefanyaje?
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Kwa hivyo walikuja kwa Yesu wakapata Yesu amefanyaje?
Amekufa.
Kwa hivyo Yesu alisulubiwa na akiwa msalabani akafanyaje?
Akafa.
Akafa. Sasa aliendelea kukaa msalabani ama alitolewa akawekwa kaburini? 23:52, kitabu kinaitwa Luka.
23:52.
Yesu tumemwona ameenda msalabani, tumeona ya kwamba amekufia msalabani. Sasa tumefika mahali tuone kama aliendelea kukaa hapo msalabani ama aliwekwa kaburini. Tupe habari.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu,
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Ndiyo. Kwa hivyo mwili wa Yesu ukatolewa msalabani, ukazingwa sanda ya kitani na ukawekwa wapi?
Kaburini.
Kwa hivyo tumeona Yesu amekufa na ametolewa msalabani na sasa aka kaburini. Na ukumbuke alisema baada ya siku tatu atafufuka, siku ya tatu atafufuka. Sasa tuulize, aliendelea kukaa kaburini ama alifufuka? 28:5 Mathayo.
Inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Tuambie habari. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope.
msiogope. Inasema msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndio. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa, kwani amefufuka Kwa hivyo malaika wanasema Yesu hayuko kaburini, amefufuka kama alivyofanyaje?
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Alivyosema.
Sasa malaika ndio huyo ameongea, wacha tuone leo mwenye atakuja apinge malaika alikosea. Malaika anajua Yesu alisulubiwa na alikuwa kaburini, lakini amefufuka. Hiyo ni Biblia. Sasa baada ya kufufuka alienda wapi? Alienda Kashmir kama vile Waislamu wengine wanasema, ama alienda wapi? 1:9-10 Matendo ya Mitume.
Inasema 1:9-10.
Ndiyo.
Kisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama,
Kisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Tupe habari.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnamtafuta?
Maliza. Twende. Maliza. Enyi watu wa Galilaya, Mbona mnamtafuta? Mnamwangalia?
Mbona
Mumesimama mkiangalia mbinguni?
Inasema yeye, mahali nimepotea. Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ndiyo.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu Juu mbinguni.
Kwenda wapi? Kwa hivyo Yesu alienda wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo Yesu alisulubiwa, akafa, akaingia kaburini, akatoka kaburini, akaenda mbinguni.
Sasa vile alivyokufa hivyo, atakuja akufe ama hatawahi kufa tena? 6:9 Rumi.
5.
6:9 Rumi.
Inasema 6:9 Rumi. Inasema hivi, Tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu
Inasemaje? Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu
hafi tena, Tena.
hafi nini? Kwa hivyo Yesu alikufa na hafi ako hai milele na milele.
tena,
Sasa kwa sababu alikufa na akafufuka, anapata nini? 14:9 Rumi.
14:9 Rumi. Inasema hivi, Hiyo ni mpya, hajaisikia.
Inasemaje? Hajawahi sikia hiyo.
Maana Kristo alikufa
Maana Kristo alikufa akawa hai tena.
akawa hai tena, Kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Kwa sababu hiyo Kwa hivyo Yesu vile alikufa na akafufuka, anawamiliki watu wote walio hai na waliokufa, wote wamemilikiwa na Yesu Sasa tuulize Qur'ani.
kabisa.
Qur'ani, unakubaliana na maneno hayo ya kwamba Yesu amekufa ndio aende mbinguni? Nipe Qur'ani 3:55 tafsiri ya Barwani.
3:55 Inasema
Sasa tuulize, na ninaomba Qur'ani ya Ahmadiyya hapo changamka. Wewe Elias wache ya hiyo kitu, enda tafuta Qur'ani ya Barwani ya nini hapo?
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakuua
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.